Haleluya. Baba, katika jina la Yesu unasema kwenye maneno yako, you didn't give us the spirit of fear, but power, love, and sound mind. We use this scripture, my God, my King, to come against the spiritual fear, because you don't want us to fear anything, oh God. My God, my King, you are our heavenly Father, you are our God who take care of us, oh God. Katika jina la Yesu tunakuja kinyume na spirit of fear of any kind, fear of life, fear of any kind, each and all of us, oh God, you have fear of any kind, oh God. Kwa watoto, kwa watu wazima, vitu vinavyoendelea duniani, fear ya magonjwa, fear ya maisha, katika jina la Yesu, my God, my King, we speak power, we speak power in the name of Jesus, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. Lekole makosie mekere makoye mahasika ya makore meke ikasia mako riko lime ki maho yakasika ya mako, because you gave us authority to destroy the work of the devil, to destroy any kind that's not pleasing you, any spirit that rise against the knowledge of God. Ile roho ya fear tunaikataa sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto tunaiharibu, tunaidismantle katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. We walk in power and love and sound mind. We speak sound mind in the name of Jesus, my God, my King. The word inside of us is more than the word in the world, my God, my King. You say in your word, wewe ulioko ndani yetu una nguvu kuliko walioko duniani, my God, my King is in your word, and we believe in your word than anything else. We believe in your word and you than anything else, my God, my King. Nothing bad will happen to us, my God, my King, because you are with us, my God, my King. Wewe ukiwa pamoja nasi, who can be against us, my God, my King? We come against anything that's not from you in the name of Jesus. Ila kosa yekasa yakira mokosie mekei moko yakalamosika ya moho rekosa ika yakosika ya mohosia koremo koremeke yakosia moko ramoya yesekeremo koremeke yakalia makosiki ya mokoremehe yesika imoko oria kosia meke. Tunakuamini Baba, utafanya uliosema kwenye maisha yetu kwa kanisa hili. Sio mwanadamu udanganya kama ulivyosema kwenye maneno yako. You are not a man that you lie. You are a God. When you say things will happen, my God, my King, like the way you say, let the light appear, the light appear. You do it, your God. You are not going to put us in shame. We depend on you, we trust in you. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Tumpigie Mungu makofi. Let's clap our hands for the Lord in the name of Jesus. Come on, clap your hands for the Lord. Clap your hands. Pigie Mungu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. You may be seated in the presence of the Lord. Kwa jina la Yesu. We thank God for this wonderful Sunday today. God is visiting us again today. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu anatutembelea tena kwa jina la Yesu Kristo. Mgeukie mwenzako, turn to your neighbor and say, I'm so happy to see you. Mgeukie mwenzako, mwambie nafurahi sana kukuona leo. Mguse mkono kabisa, mwambie ninafurahi kukuona. For those of you who can, wale mnaoweza, stand up. For those of you can, simama, simama, simama ukamsalimia watu wa nyuma yako na wa mbele na kule mbele kabisa. Msalimie, mwambie unafurahi kumuona, mmependeza. Everybody looks beautiful today. Everybody looks wonderful today. I mean, it's wonderful. You look beautiful. Oh man, my goodness. Fantastic. It is the day of the Lord. The Lord is going to bless us today. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. God is good in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. We praise the Lord for a wonderful Sunday today. I feel the presence of God in this room. Tunamshukuru Mungu sana na kumsifu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Nasikia uwepo wa Mungu katikati yetu leo. In the name of Jesus, the Lord is about to Bless us today. Bwana anataka kutubariki tena leo. God is about to speak to us today. Mungu anakwenda kuzungumza nasi tena leo katika jina la Yesu Kristo. As we get ready to hear the word of the Lord, tunapojiandaa kulisikia neno la Mungu, Pastor Nnunu is ready to bring the word today. My goodness, Pastor Nnunu yuko tayari kulileta neno tena. Hebu tumpigie Mungu makofi. Leo ni mhubiri wetu. She is our speaker today. She has the word today. She's about ready to speak what God has deposited on the inside of her. Yuko tayari kusema lile neno ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Hebu tumpigie Mungu makofi wakati Pastor Nnunu anakuja. Clap your hand for the Lord. Stand up, stand up if you can. Stand up. Simama kama unaweza. Kwa piga makofi tena zaidi katika jina la Yesu.
Amen. It's good to be in the house of the Lord.
Ni furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana
It is good to know Jesus.
na ni jambo zuri kumjua Yesu.
It's good to know Jesus.
Ni jambo zuri kumjua Yesu.
It's good to know Jesus.
Ni jambo zuri kumjua Yesu.
Unaweza ukajua vitu vingi.
You may know so many things.
Unaweza ukaenda sehemu mbalimbali.
You may go many places.
But it's a privilege to know Jesus.
Lakini ni neema na bahati kumjua Yesu.
It's good to know Jesus in a personal way.
Ni jambo zuri kumjua Yesu katika njia ya binafsi kabisa.
Ni vizuri kumjua Mungu.
It is a good thing to know God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
Tunakurudishia sifa na utukufu.
Kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu ya watakatifu waliotangulia kukurudishia sifa, watakatifu waliorudi nyumbani wakatufundisha yaliyo mema, wakatuachia yale ambayo wewe Bwana uliwafundisha.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
Hata leo tumesimama kwa sababu kulikuwa na baba zetu wa imani ambao walitembea na wewe na wakatuachia yale tuliyopashwa kuyajua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na kushukuru kwa ajili ya huduma hii Bwana, na kushukuru kwa kila mmoja aliye ndani ya huduma hii.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya assignment uliyotupa sisi hapa Columbus, Ohio.
Katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya kila mtumishi aliyekuwa ndani ya chumba hiki, kwa maana Bwana umejitengenezea watumishi.
Katika jina la Yesu.
Nilipokuwa ninakaa ninasikiliza wanavyoomba, nikasema hakika Bwana unajitengenezea watumishi, unajitengenezea magenerals, unajitengenezea walimu, unajitengenezea wachungaji, unajitengenezea manabii.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ni Kristo. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni mwamba usiotikisika, Rock of Ages.
Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord.
Haleluya. Yekabanda la bohusa manganaya ikana masiki niliosaya mandala masika nilioshaya.
Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Thank you for the angel this morning.
Kwa jina la Yesu.
Thank you for the ministry of angels.
Kwa jina la Yesu.
Oh, mashata masia mandela bosuka la mahaya.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Asante kwa mafuta uliotupaka.
Hidabaswa.
Oba, mafuta yanayotutofautisha na wengine.
Yes, Lord.
Aya, mafuta. Aya, the oil that distinguishes us from others.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yekamandiosaya, matandiosakatayayaya.
Kwa jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu. Mbariki kila mmoja asubuhi ya leo.
Kwa jina la Yesu.
We give you praise.
We give you the glory.
We give you honor.
Tunakuheshimu Bwana.
In Jesus' mighty name.
Ni katika jina la Yesu.
Na kila mmoja wetu aseme amen.
Amen.
My God.
Amen.
Mnaweza kukaa uweponi mwa Bwana.
You may be seated in the presence of God.
Sifa na utukufu vikurudie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Jumapili iliyopita
Last Sunday,
tulijifunza kibali kilichoshambuliwa.
we learned about the favor that was under attack or has been attacked.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kanisa letu ni kanisa la kiroho.
Our church is a holiness church.
Ni kanisa la kiroho.
Is the church of holiness.
Is the church that deals with the spiritual realm.
Ni kanisa linaloshughulika na vita au mambo ya kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kila kanisa linatakiwa kujua assignment yake.
Every church needs to know its assignment.
Kila mchungaji ameitwa kwa ajili ya assignment fulani.
Every church, every pastor is called for a certain assignment.
Kwa hiyo unapokuwa unaitwa na Bwana,
When you're called by the Lord,
unajitahidi kujua umeitwa kwa ajili ya nini,
you have to know why and what you've been called for.
kwa sababu ulichoitiwa
Because what you have been called for
ndicho kilileta vita ya kile ulichoitiwa.
is what is going to bring battles against what you have been called for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ulimwengu wa roho una mambo mengi,
Spiritual realm has many things.
na tunatofautiana kuona mambo katika ulimwengu wa roho.
And we differ from one another in seeing the spiritual things.
Ni kama vile ambavyo mtu ambaye amezaliwa Afrika
It's just like if a person who is born in Africa.
anaweza akajua sana mambo ya Afrika, lakini asijue mambo mengi ya Marekani.
He may know many things about Africa, but not in the U.S.
Na kama akijua mambo ya Marekani,
And if he knows the things of the U.S.,
atakuwa anatumia news au habari anazopewa.
he will only be using news or things or news that he's being told by people.
Lakini hata kama anasikia news,
But even if he hears or listens to the news,
hawezi kujua reality.
he will not be able to know the reality.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wengi tumeitwa,
Many are called,
lakini wachache huchaguliwa,
but very few are chosen.
kwa sababu vita sio mchezo.
Because the battle is not a game.
Utashangaa leo
You'll be very shocked today
jinsi Wakristo wanavyogombana.
how believers fight against each other.
Mwingine anaona anajua kuliko mwingine,
See, one may see himself as better in seeing the spiritual realm than another.
lakini ukubwa wa ulimwengu wa roho
But the bigger or the wider realm of the spiritual
ni zaidi ya ulimwengu ambao mimi na wewe tunaishi.
is way bigger than this world that we live in.
Kama mimi na wewe hatujawahi kufika Ujerumani,
If me and you have never been to Germany,
hatujawahi kufika Denmark.
we've never been to Denmark,
Kwa hiyo kuna vitu hatuvijui vinavyohusu Ujerumani and Denmark,
it means there are things we don't know about those two countries.
mpaka ukienda ndio unajua.
Until you visit there, that's when you're able to know those things.
Unapompa Yesu maisha yako,
When you give your life to Jesus,
hautajua kila kitu hapo hapo kuhusu ulimwengu wa roho.
you will not know everything right there about the realm of the Spirit.
Ulimwengu wa roho ni mpana.
You see, the realm of the Spirit is so wide.
Ulimwengu wa roho unatisha.
The spiritual realm is afraid. It's scary.
Hakuna kitu unakabidhiwa katika ulimwengu wa natural bila ulimwengu wa rohoni.
Nothing you're given in the physical realm, but the spiritual realm is not a part of it.
Hakuna kitu ambacho unakipokea katika ulimwengu wa natural without a spiritual realm world.
Hakuna kitu nakipata katika ulimwengu wa kawaida kama ulimwengu wa roho hauhusiki pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema mtu wa rohoni hujua mambo yote.
So the Bible says the spiritual man knows all things.
Neno zito sana.
That's a heavy word.
Mtu wa rohoni hujua mambo yote,
A spiritual man knows all things.
lakini mtu wa rohoni hajulikani na ulimwengu.
But a spiritual man is not known to the whole world.
Yeye anajua mambo yote,
You see, he knows all things,
lakini walio ulimwengu hawajui anajua nini.
but people in the world do not know what he knows.
Inatisha sana.
It's very scary.
Hallelujah.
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 Leo nilikuwa nafanya vita ndani yangu kutokana na kichwa cha habari cha mahubiri yangu.
You see, I was battling on the inside of myself based on the title of the message today.
Title ya kwanza niliyokuwa nimeitengeneza ilikuwa inasema wakili wa siri za Mungu.
The first title that I was hearing was about the advocate of the things, of the secret of the Spirit.
Nikaona maybe that is too deep.
Nikaona kama hicho iko ndani sana, ni cha ndani sana.
Nikajipa kichwa cha habari kingine, title nyingine.
I came up with another title.
Thank you, Lord.
Hiyo title nikaiita, je, kuna neno lolote kutoka kwa Bwana?
This new title is, Is There Any Word from the Lord?
Tunaona wafalme walipokuwa wanahangaika katika nchi zao,
You see, we see how kings, how they struggled in the countries.
walienda kwa manabii
They went to prophets.
wakawauliza,
They asked the prophets.
je, kuna neno lolote kutoka kwa Bwana?
They asked, is there any word from the Lord?
Kwa sababu walikuwa wanajua hata kama wanatawala dunia, lakini ulimwengu wa roho unahusika kwenye kutawala kwao.
They understood that even though they were reigning in the physical realm, they understood that there was a spiritual realm they needed to understand as well.
Title nyingine,
Another title,
Arise from Ashes.
Inuka kutoka kwenye majivu.
Nikaiwaza,
I began to think about it.
lakini nikatua kwenye have faith in God.
Lakini I ended up taking uwe na imani katika Mungu.
Nasema have faith in God.
Nasema uwe na imani katika Mungu.
Uibiwe vyote, lakini usiibiwe imani yako kwa Mungu.
Let people steal everything from you, but don't let nobody steal your faith of God.
Narudia tena, wakuibie kila kitu,
They may steal everything from you,
lakini wasikuibie Mungu.
but they never let them steal God from you.
Kwa sababu Mungu huleta kila kilichoibiwa.
Because God restores everything that has been stolen.
Anarudisha heshima,
He restores respect.
anaponya nafsi yako, anarudisha utajiri,
He heals your soul. He restores your wealth.
anarudisha kila kitu, kwa sababu mikononi mwake anawafungua waliotasa.
He restores everything. Because in his hands, he has the key for those who are barren.
Tulimuona akimfungua Ana,
We saw how Anna was delivered.
akamzaa Samueli
Anna birthed Samuel
kwa sababu ya maombi mengi.
because of much prayer.
Penina aliyekuwa anamcheka
Peninnah, who was laughing at her,
aliona tu yule Ana anazaa watoto hatari.
she began to watch how Anna was bringing forth very powerful children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Kibali kilichoshambuliwa.
The favor that was attacked.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kufika leo.
We are so thankful for this day today.
Kibali kinategemea mkao wako na Mungu.
See, the favor depends on how you are positioned with God.
Wokovu unakuja kwa neema.
You see, salvation comes by grace.
Hufanyi chochote kupata wokovu.
You do not do anything to gain salvation.
Biblia inasema alikuja kuikomboa kila roho iliyopotea.
The Bible says he came to deliver every heart or every spirit that was lost.
Lakini Biblia inasema kwamba kibali kinategemea mkao wako na Mungu.
But the Bible says your favor depends on how you position yourself with God.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 4:7.
The Bible says from the book of Genesis chapter 4 verse number 7.
Mwanzo 4:7.
Genesis 4 verse number 7.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini wapasa uishinde. Anybody can you wanna read, Pastor?
Yes.
Okay.
Verse number 7. If you do well, will you not be accepted? And it is you. And if you do not do well, sin lies at the door, And its desire is for you, but you should rule over it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kibali ni ile hali ya kukubaliwa,
You see, favor is that situation or condition of being accepted.
kukubalika na kupendwa,
To be accepted and be loved.
kusikilizwa na kupendelewa,
To be heard and receive favor.
kufurahi na kupewa chochote unachokihitaji.
To be in happiness and have everything you need.
Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, basi ujue kibali ni sehemu ya maisha yako.
When you have a good relationship with God, understand this, that favor is part of your life.
Ukitenda mema machoni pa Mungu, kibali ni sehemu yako.
If you do good in the eyes of God, favor is part of it.
Ukitembea katika njia za Bwana, ujue kibali ni sehemu yako, maana unakuwa unaaminiwa na Mungu.
If you walk in the ways of God, remember, favor is yours because God trusts you.
Kibali ni kitu cha kiroho.
You see, favor is a spiritual thing.
Kabla hakijaonekana katika ulimwengu wa mwili,
Before it's seen in the outside,
kibali lazima kitoke katika ulimwengu wa roho wa Mungu.
favor must come from the spiritual realm of God.
Kwa maana kibali kinachotoka katika ulimwengu wa Mungu wa kiroho kinadumu.
Because favor that comes from the spiritual realm of God remains forever.
Kibali kinachotoka tu kwa wanadamu bila Mungu hakidumu.
But the favor that comes from people does not stay that long.
Ndio maana huwezi kutegemea sifa tu za wanadamu.
This is why you can never depend on the praises of people.
Kwa sababu the same people walikuwa wanambariki Yesu ndio waliosema asulubishwe.
Because the same people who were blessing Jesus are the one who said he should be crucified.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu nature ya mwanadamu ni dhambi.
Because the nature of a human being is sin.
Mwanadamu hawezi kulean kwa Mungu bila kuingiwa na Mungu. Mara nyingi analean kwa shetani au analean kwenye uovu, kwa sababu ndio nature yetu.
A human being will never automatically lean on the side of God. There's a nature of leaning on the side of sin, and that is nature that we have as human beings.
Moja ya vitu ambavyo vinaweza kufanya mwanadamu akafanikiwa
One of the things that can make a human being successful is the favor from God.
ni kibali kutoka kwa Bwana. Tunaona watumishi wa Mungu kutoka kwenye neno lake,
We see many, many, many men of God from the scripture.
wengi walipata kibali kutoka kwa Bwana.
Many of them received the favor from God.
Na alikujua toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako.
I knew you when you were in the womb of your mom.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilikutenga,
I separated you.
nilikutakasa
I sanctified you for my work.
kwa ajili ya kazi yangu. Mara nyingi ukisikia neno la namna hiyo unawaza madhabahu,
When you hear such a word, you begin to think about an altar.
lakini kuna waliotakaswa na kutengwa kwa ajili ya udaktari.
But there are people who were sanctified and set apart, not for the altar, but to be doctors.
Mkono wake ukishika brain yako umeponywa.
When that person touches your brain, you are healed.
Mkono wake ukishika ini lako limepona,
When that person touches your liver, your liver is healed.
kwa sababu unakuwa anointed kwenye maeneo mbalimbali.
Because you are anointed for many different areas.
To be anointed is a big deal.
Kupakwa mafuta na Mungu ni jambo kubwa sana.
Si unajua shetani mwenyewe yuko anointed.
So unajua, you know the devil himself is anointed.
Kupakwa, alipakwa mafuta ya vitu fulani.
He was anointed for some things.
Let's go read it. Naona mna.
Let's read.
Kwa hiyo ndio maana mtumishi wa Mungu lazima awe anointed kwa kupakwa mafuta.
This is why a man of God must be anointed.
Kwa sababu ukianza kazi ya Mungu bila kupakwa mafuta, na shetani ni mpakwa mafuta,
Because if you begin to serve God and you're not anointed,
unaenda kufight na mtu ambaye alipakwa mafuta.
you are going to be fighting with the devil who is anointed.
Ooh, it's bad to anoint yourself.
Ni mbaya sana kujipaka mafuta mwenyewe.
Thank you Jesus. Kwa sababu sisi ni watu wa rohoni na hili kanisa ni kanisa la rohoni.
And because we are spiritual people, and this church is a spiritual church,
Lazima tufundishe mambo ya rohoni.
we got to learn and begin to understand the spiritual things.
Moja ya vitu vinafanya hili kanisa linapingwa
One of the things that this church is fighting against,
kwa sababu inafunua mambo ambayo wengine hawafunui.
because it reveals things that other churches do not reveal.
Kuna kitu kuhusu mtu wa rohoni.
See, there are something very special about a spiritual man.
Biblia inasema anajua mambo yote,
The Bible says he knows all things, but people don't know him.
lakini watu hawamtambui. Kuto wewe kutambulika haimaanishi hujui mambo.
Not mean you don't know things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. My God, my God. Oof. Yeah. Which way I need to go? Thank you, Lord. Oof. Nimejaa.
I'm full. I don't know which way to go.
Aya. Ulimwengu wa roho una njia tofauti ya kuingiza vitu ndani yako.
The spiritual realm has many different ways of bringing things on the inside of you.
Ulimwengu wa roho wa Mungu na ulimwengu wa roho wa shetani
The spiritual realm of God and the spiritual realm of the devil.
una njia mbalimbali ya kuingiza vitu ndani yako,
These two have different ways of bringing things in you.
na ni vizuri mtu wa rohoni ujue.
And it is very, very important for a spiritual man to know this.
Ni ajabu kwamba waganga, wachawi na wafumu wanajua hivyo vitu,
You see, it's amazing how these witches know these things.
lakini sisi Wakristo hatujui.
But we believers do not know.
Ni vizuri kujua kwa sababu ndio ufalme umezaliwa kwao.
But it's very important to know because the kingdom is for them.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wewe umezaliwa mara ya pili. Umezaliwa wapi?
Because the Bible says you are born again. So, if you're born again, where are you born?
Umezaliwa kwenye ulimwengu usioonekana ambao huko ndani kuna waganga, wachawi, wafumu, malaika na Mungu na shetani.
You are born in the spiritual realm that even the witches and all demonic areas are also in that spiritual realm.
Kwa hiyo tukisema tumezaliwa mara ya pili, lazima tujue nature ya kuzaliwa mara ya pili.
So if we say we are born again, we got to understand what it is to be born again. What's the nature of it?
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anakutaka wewe umtafute ili uweze kujua ule ulimwengu.
God wants you to search Him so you can be able to know that realm of the Spirit.
So njia ambazo Roho Mtakatifu anazitumia:
The ways that the Holy Spirit uses,
ndoto,
one of them is dreams.
njozi,
These are also
aina za ndoto,
different kind of dreams,
maono,
vision,
mafunuo,
revelations,
dhamira safi.
the inner
Dhamira safi ni nini?
purity, something like that.
Hallelujah.
What's that? Pure attention.
Yeah, purity intentions.
Intention. Pure intention, thank you.
Kwa sababu mtu anaweza kuwa hapa anaongea kitu kingine, lakini intention zake sio hizo.
Because a person can be talking one thing from the mouth, but the intention on the inside is different.
Si ni kweli? Kwa hiyo kila kitu, yani wewe ulivyo,
So, you see the way you are.
ulimwengu wa roho ukikuangalia
When the spiritual realm looks at you,
unaona kitu kikubwa sana.
it sees such a big, huge thing in you.
Lakini adui
But when the enemy
amefanya tusione,
has made us unable to see,
akatumia mazingira tulionayo,
he used the environment we live in.
akatumia watu wanaotuzunguka,
He used the people around us.
akatumia ndugu wanaotuzunguka, akatumia mke au mume wako kukuonyesha kama wewe ni nothing.
He used the family members around us. He used the husband or wife to show you that you are nothing.
Lakini kuna watu mkitembea, shetani anatamani usijijue wewe ni nani mpaka unakufa.
But there are people who, when they work together, the devil will desire that you never recognize who you are until you die.
Na saini moja ya kuonyesha kwamba unaogopwa na ibilisi lakini wewe hujijui
And one of the signs that makes the devil afraid of you is only that you don't know yourself.
ni vita ambavyo wewe unavyo wengine hawana.
Is the fight of the battle you experience, the battle that other people don't have.
Kwa hiyo akikushikilia kukufunga kwenye ufahamu wako,
So when he gets hold of you and block you in your understanding from seeing,
kama wewe uko kama wengine,
if you're just like everybody else,
kwa hiyo baada ya kutafuta wewe ni nani, unakuwa unashindana na watu
after you have found yourself who you are, you begin to go against other people.
to copy the way they are. Unajipoteza wewe ni nani.
When you begin to copy other ways of people, you lose of yourself.
Napenda kuwasikiliza wahubiri wengine.
I like to hear other preachers preach.
Napenda kusubmit kwenye mafundisho yao.
I like to submit to their teachings.
Na pia I have fathers ambao wameni raise in the faith.
I also have fathers who have raised me in faith.
Ninaweza kuwa nina tu element twao, lakini mimi sio wao.
I may have some elements of them, but I am not them.
Biblia inafundisha kitu kikubwa sana
The Bible teaches one huge thing
kuhusu kuwekewa mikono.
about being laid hands.
Unaweza ukasoma kitabu cha mtu ambaye yuko very powerful,
You can read a book of a very powerful man or man of God,
hautaweza kupokea the full anointing aliyokuwa nayo.
but still you'll never receive the anointing that he had.
Utapokea knowledge and revelation, but not the anointing.
You'll receive the knowledge and understanding, but not the revelation.
Kwa sababu the anointing amesuffer kuipata.
Because the anointing he has, he suffered to get it.
So utapokea knowledge
So you'll receive the knowledge and the revelation, but you will never become him.
na mafunuo yake, lakini hautakuwa yeye. Kwa sababu you don't know the price ameiendea.
Kwa sababu hujui gharama aliyoilipa, you don't know the price he paid.
Hakuna mtu kama Yesu hapa.
Nobody's like Jesus in this room.
Kwa nini?
Why?
Dunia nzima, sio tu humu ndani ya dunia nzima.
Not just this room, the entire world, nobody's like Jesus.
Kwa sababu ya price ambayo ameilipa.
Why? Because of the price Jesus paid.
Biblia inasema tutafanya mambo makuu kuliko Yesu,
The Bible says we will do greater things than Jesus.
lakini hakuna aliye kama Yesu.
But still nobody's like Jesus.
Maanake sio wengi wetu tuko tayari kufa kwa ajili ya.
Because not that many of us are ready to die for Jesus.
Kwa hiyo kama uko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, hauwezi kubeba kila kitu cha Yesu.
So if you're not ready to die for Jesus, you'll never be able to carry everything about Jesus.
Utabeba the portion of Jesus.
You just do the portion of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpaka hapo inakuonyesha kwamba ni wangapi wataweza kucarry the heavy anointing of God.
That shows you how many can carry the heavy anointing of Jesus.
Kwa hiyo hata kibali tunachopata mbele za Mungu is not free.
So even the favor we receive from God, sio bure.
Kuna watu wengine hawakuwa na kibali,
There are people who never had no favor.
lakini baada ya kutembea na mwenye kibali wakapata kibali.
But after they walked with somebody who had favor, they also received the favor.
Sasa ole wako usijue nani amekosa wewe upate kibali.
It's very bad when you don't know who helped you to gain favor.
Unajua shetani alipata kwa sababu ya Mungu.
Because you see, the devil himself had favor, but it was because of God.
Biblia inasema kwamba alimpaka mafuta akawa ni malaika afunikaye.
The Bible says he anointed him to be a covering angel, an angel that covers.
Baada ya kuwa amepata mambo mengi,
After he has received so many things,
akafikiri anaweza kuwa kama Mungu.
the devil began to think he can become like God.
Katika mambo wa Kristo tunatakiwa kuwa waangalifu,
In one of the many things we believers must be very, very careful
ni kutembea pale ambapo Mungu amekuita
is to stay and walk in the area God has called you to be.
na kutulia katika eneo lako,
And to stay in your lane.
kwa sababu eneo lako umeaminiwa na Mungu wewe kulifanya.
Because God has trusted you for that specific particular area.
Kuna kitu kinaitwa nyota.
You see, there's something we call a star.
Watu wengi waliokoka wanakipinga,
There are many believers who don't agree with somebody having a star.
lakini narudia tena, ulimwengu wa roho ni mkubwa sana.
But I want you to repeat again. The word of the Spirit is huge.
Waganga na wachawi wakiwa wanakuroga wanatumia nyota yako,
Many witches, when they bewitch you, they use your star.
wanafuatilia nyota yako ni nyota gani.
They come search for your star to know what it is.
Kuna nyota wengine na biashara.
There are people who have a star of business.
Kuna nyota ya kitaifa,
There are star about the country, the nation.
kuna nyota ya ukoo.
There's a star for a clan.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna vitu vingi ambavyo ulimwengu wa roho una siri zake.
There are many things that the spiritual realm knows the secrets of.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ninachotaka kufundisha,
So what I want to teach today,
have faith in God.
uwe na imani katika Mungu.
Unawezaje kuwa na imani kwa Mungu kama haujui ulimwengu wa roho unafanyaje kazi?
How can you have the faith of God if you do not know how the spiritual realm operates?
Nimeshangaa kuona jinsi ambavyo Mungu anawaheshimu wale wanaomwamini.
I was so surprised to see how God respects or honors those who believe or trust in Him.
Yaani mpaka ukifa anaheshimu mifupa yako.
It's amazing how even when you die, God even would honor your bones.
Haya. Hebu angalia ilivyokuwa nzito.
See how heavy this is.
Kuna heshima Mungu anayo kwa wale wanaotembea naye.
There's a special honor God has for those who walk with Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusome Waebrania 11:22.
Hebrews 11, verse number 22. Let's read.
Glory to God.
Hebrews 11,
Waebrania 11:22.
the book of Hebrews chapter 11, verse number 22.
Kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake.
By faith, Joseph, when he was dying, made mention of the departure of the children of Israel and gave instructions concerning his bones.
Kuna siri alijua kutokana na mifupa.
There is a secret he knew about bones.
Akasema msiache mifupa yangu hapa.
He instructed them and told them to never leave his bones behind.
Katika ulimwengu wa roho, mtu aliyekuwa na rank in the spirit anapozikwa na achaga baraka. Mkiacha mifupa yake, wale wanaozaliwa mahali hapo. Shama akasema mkiondoka, ondokeni na mifupa yangu.
In the realm of the spirit, those who are believers, when they die and they are buried in one place, their bones will have something special in that area. He instructed them and told them, when you leave, you must leave with my bones.
Not only believers, pastor. Rank in the spirit.
It's not only believers, actually.
Mungu anawajua wale wanaotembea na yeye
God knows those who walk with Him.
kwa kufa na kupona.
Those who walk with Him at any circumstance, even if it takes death.
Kumbuka Yusufu alisema nitamtendeaje Mungu dhambi kubwa namna hii?
Remember, Joseph said, how can I sin this great sin against God?
Mifupa yake inamata mbele za Mungu.
The bones of Joseph matters in the eyes of God.
Mifupa ya mwanadamu imebeba siri nyingi sana za ufalme wa mbinguni.
The bones of every human being carry so many secrets.
Maana ndani ya mwanadamu kuna mfano wa sura ya Mungu aliye hai.
Because they know the inside of a human being, there is that image of God the Most High.
Twendeni tufungue 2 Samuel
Let's go to 2 Samuel
21:14.
21, verse number 14.
Hallelujah.
2 Samuel.
Yes. 21 verse 14.
Samueli wa pili, sura ya 21, mstari wa 14.
Ndio. Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na ya Jonathan mwanaye katika nchi ya Benjamin, huko Zela, kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyowaamuru mfalme, na baadaye Mungu aliridhia hiyo nchi.
They buried the bones of Saul and Jonathan, his son, In the country of Benjamin, in Zela, and the tomb of Kish his father. So they performed all that the king commanded. And after that, God heeded the prayer for the land.
Because kulikuwa na mifupa ya Jonathan na Saul,
Because there was the bones of Jonathan and Saul,
Mungu aliridhia hiyo nchi.
God heeded or was okay with that country.
Hallelujah. Kwa sababu Mwanzo 1:26 Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Because Genesis 1:26, God says, let's make a man after our own image,
Anasema kwa sura yetu,
by our own face.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi pia na kila chenye kitambaacho juu ya nchi.
So
Kwa hiyo unaona jinsi ambapo unapokuwa unatembea na Mungu.
then God, verse 126, then God said, let us make a man in our own image, according to our own likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all earth, and over every creeping thing that creeps on the earth.
Wangapi wanakumbuka pale ambapo alikuwa amelazwa Elijah? No, Elisha alipofariki, walipombury.
How many of us remember where they buried Elisha?
Elisha. Elijah inamuuliza, lakini Elisha.
Elisha. Elijah was taken away, but Elisha,
But Elisha. Pale alipokuwa amezikwa,
where they buried Elisha,
baada ya mwaka mmoja
after 1 year,
walipokuja wanaleta maiti nyingine waizike pembeni,
when they came back to the same tomb, the same burial area to bury another person,
burial. Walipopitisha ule mwili kwenye mifupa ya Elisha,
when they walked by that tomb of Elisha, when they walked the dead body by Elisha's bones,
aliamka,
that dead man got back, woke up.
kwa sababu mifupa ya Elisha ina kitu.
Because the bones of Elisha had the anointing of the power, very special.
Mungu, nataka kukuonyesha thamani ya mtu anayetembea na Mungu.
You see, I want to show you the value of a man who walks with God.
Ndio maana nasema have faith in God.
This is why I say, uwe na imani katika Mungu.
Tusome Isaiah 66:14.
Isaiah chapter 66, verse number 14.
Asante Yesu. Thank you Jesus.
Isaiah chapter 66, verse 14. Kitabu cha Isaiah sura ya 66 mstari wa 14.
Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi na mifupa yenu itasitawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu.
When you see this, your heart shall rejoice, and your bones shall flourish like grass.
You see, Mungu anaongea na mifupa yenu itastawi. Why?
God says your bones will flourish. Why is he saying so?
Katika ulimwengu wa roho, moja ya milango ambayo ibilisi anaitumia ni
One of the ways God uses to penetrate on the inside of a person is through bone marrows.
unajua, ukipata shida ya mgongo huu in the natural umekwisha.
You see, when you experience a serious injury Of your back, you are in big trouble. You're almost like you're done. A serious injury of your back.
Kuna kitu kimoja ambacho huwa hakifundishwi na wengi.
There's one thing that many people do not teach.
Kuna watu wameitwa duniani
There are people who are called here on earth.
na hawataoa wala kuolewa.
They will never marry or be married.
Mmojawapo alikuwa Yeremia.
One of them was Jeremiah, you remember.
Tunaona maisha ya leo jinsi ambavyo ni vigumu mtu kukaa kuoa au kuolewa.
You see, even the life today, in reality, it's very challenging for a person to live as single and be okay.
Hata wale waliooa wana challenge ya kutokutamani vya nje na ana mke nyumbani.
And even those who are married, they have this law to never desire anybody else outside but the one you're married to.
Wako challenge.
It's a challenge.
Lakini tunaona Jeremia,
But we see here Jeremiah,
Bwana alimwambia hautaoa.
God told him, you are not going to be married to nobody.
Alafu pasta, cha ajabu hakupata ile kansa ya sehemu za siri ambayo wanashauri ili usipate lazima uwe na mke, lakini yeye hakupata.
And he never experienced any cancer or any disease based on him living as single.
I want you guys to think about.
Hebu waza kidogo.
Siku hizi wanaume wanashauriwa mambo mengi sana sana, kwa sababu tuna watoto, mambo mengi sana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi usipate kansa hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini wapo waliotembea na Mungu na hawakuwahi kupata hiyo kansa.
Men today are advised to do different things to not get some certain kind of cancer. But those who walk with God here in the scripture, they never had to do that.
Hiyo inanionyesha kwamba vianzilishi vya vitu vingine kisayansi ni shetani,
That tells me sources of some of these diseases is the devil.
ili kuconvince watu kuishi an holy life.
Just to convince people to live a life that is unholy.
Biblia inasema kwamba kuhusu Jeremiah,
The Bible says about Jeremiah,
the reason aliambiwa asioe
the reason he was told or instructed to not be married, to not get married,
kwa sababu ya aina ya ujumbe aliyokuwa amepewa kwa ajili ya dunia.
it was because of the assignment was given by God for the world.
Kwa sababu ujumbe aliyokuwa amepewa na Mungu kwa dunia,
Because the message was carrying for the world,
walikuwa wanamtia ndani na kumtoa na kumtia ndani na kumtoa.
they will always arrest him, put him in a prison, release him, put him back in the prison, release him.
Angekuwa na watoto na mke wangekuwa wanawaonea.
Now, if he had kids, it was going to be bad for the kids and family.
Umeshawahi kuona amechukiwa baba yako na wewe ukachukiwa na hujafanya anything?
Have you been in a place where your dad is hated and they end up hating you as well and you didn't do nothing as a kid?
Wanaomchukia mama yako wanawishi wewe ungekufa.
See, even those who hate your mom, they desire that you will die as well as a kid.
Kwa hiyo Mungu alijua ujumbe nilioweka kwenye mdomo wa Jeremiah, nikimfanya aoe, hiyo familia imekwisha.
So God knew, based on the messages given to Jeremiah, if we ever let him have kids, those kids and the wife will suffer.
So kwa wale wote wanaotaka kuwa kama Jeremiah,
So for those of you who desire to have the anointing like Jeremiah,
your wife and children will suffer the consequences of the mess.
mke wako na watoto watateseka.
Wataishi hawana marafiki.
They will live a life of not having friends.
Think about that.
Hebu waza kidogo, tafakari kidogo.
Kuna aina ya wito Mungu akikuitia,
So there's this special calling when God brings to you.
hakuna mume anaweza kukaa na wewe.
When you have this kind of call from God, no husband can live with you, can stay with you.
Manake mume ataona kama unamkanyaga, kumbe ni wito.
Because the husband will feel like you are stepping on him and not will not realize
Na mwili wa Kristo haufundishi hilo jambo. Iko kitu hakifundishwi kwenye mwili wa Kristo kwa sababu kinafanana kama hakiwezekani.
that that kind of thing is never taught in the believers because it looks like it's impossible.
Na kuna
And there's this rank of the spiritual realm. When a man has that kind of rank,
anatakiwa kupata mke wa aina fulani.
he's supposed to have a special wife that can accommodate that kind of rank or handle that kind of rank.
Hallelujah.
Hallelujah.
Have faith in God.
Uwe na imani katika Mungu.
Ukiwa na imani katika Mungu,
When you have faith in God,
kuna vitu ataruhusu upitie.
there are things He will allow you to go through or experience.
Kuna mizani atakupitisha
There are some testing He will allow you to go through.
ambayo wengine wanaweza kaona kama una shida katika maisha yako,
And though when you go through those tests, some people may look at you as something is wrong with you.
kumbe ni mizani ya kimungu.
They'll not know that it's God measuring you and testing you.
Sijui mnanisikia watu wa Mungu. Unaweza kuwa unaomba unasema mbona Mungu anijibu hiki na hiki, ile fulani amemjibu.
You can be praying and people can see that God is not answering your prayers in this area, but other people are receiving the answers in that same area.
Hata we mwenyewe unatafuta kwa nini Mungu akujibu.
And you can even find yourself searching and questioning God. Why is it that He's not answering you and He's answering everybody else?
Unatafuta dhambi ambayo unaifanya inayosababisha Mungu asikujibu.
You're just looking for a sin that will cause you not to receive the answer of your prayers.
Biblia inaongea kuhusu Ayubu
The Bible speaks about Job.
mpaka alilaani siku aliyozaliwa.
You remember Job even had to curse the day he was born.
Marafiki zake walimwambia, wewe kuna kitu umemwendea Mungu kinyume.
His friends looked at what he was going through. They said that there must be something bad you did against God.
Hakuna kitu kibaya kama watu kwenda vitani, mmoja akaumia sana. Wanajeshi wenzake wakamwambia, wewe umeumia kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki.
There's nothing terrible like going to the war with your fellow soldiers, and then you get hurt in the battle, and then when your fellow soldier look at you with your injury, they feel like you did something wrong.
Wakati wote mlikuwa kwenye battlefield,
They forget that you are in a battlefield.
lakini bomu liliporushwa lililand to you.
But when the bomb was thrown at your group, it landed on you.
Sijawahi kuona wanajeshi
I've never seen soldiers
wanaendelea kumuumiza yule aliyeumia.
that will continue to hurt their fellow soldier who is injured.
Kwa kawaida huwa wanamprotect na kumpeleka sehemu ambayo anaweza akapata hewa na kusaidiwa.
In a natural way, those fellow soldiers will try to help this injured soldier.
Lakini tunaishi katika ulimwengu ambao hatuelewi kama wote tuko vitani.
But now we live in the world, in the life that we forget that we are all soldiers in the battle.
Somebody can be injured in the war,
Mtu anaweza kaumia katika hii vita ya kiroho.
lakini haimaanishi amekwisha.
It does not mean he's done.
Kwenye mwili wa Kristo siku hizi
You see, in the body of Christ nowadays,
huwa tuna tabia ya kuwafuata watumishi wa Mungu kama stars,
there's this tendency where believers would want to follow those preachers who, like, they have this status of being firm, the fame, I mean.
na wakipitia kwenye injury ya aina yoyote,
And when these big preachers, if they experience any injury, any attack,
sisi followers tunawaacha
we followers, we unfollow them.
na maneno mengi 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 sana.
And we begin to speak against them in all kind of talking.
Lakini inawezekana half of your teaching you have, you learn from that person who is injured.
And you forget that half of your teachings you learn from the same preacher, the same man or woman that was been injured.
Kuna understanding ya kingdom mentality ambayo hatuna,
There's this kingdom understanding mentality that we do not have.
kwa sababu kwenye mwili wa Kristo kila mtu anasubiri zamu yake.
Because, you know, In the realm of the spirit, nobody is immune to problems. Everybody waits for his time.
I just love Pastor Donis. The way I translate. That's powerful. Lakini nilichokuwa namaanisha ni kwamba katika mwili wa Kristo,
What I was trying to say,
Mungu anapowainua watu na sisi tunawafollow kama baba zetu wa kiroho.
when God raises people and we follow them as spiritual fathers, if they're injured in the battle, we leave them
Wakiumizwa vitani, tunawaacha kwa sababu tunaona wana makosa.
because we feel like they're wrong, they've done something wrong.
Kwa sababu tunajiambia kwanza, nasubiri zamu yangu ya kukaa pale.
We begin to tell ourselves, I'm going to wait for my turn to also be elevated and be up there.
Hatuna mentality kwamba
We do not have the mentality that this leader is very important.
huyu soja ni wa muhimu sana huyu. Tukipoteza huyu tumesambaratika.
If we lose this, we are all scattered.
Sijui kama mnanielewa.
Do you understand me?
Sijawahi kumuona mtu au kwa mfano Donis Junior anasubiri babake afe ili akae kwenye kiti cha babake.
I've never seen anybody. Oh, Donis Jr. waiting to see his dad die so he can take over.
Sio mentality ya Mungu, ni ya kishetani.
It's not a God's mentality, it's a demonic mentality.
Lakini we don't catch ourselves. Lakini hatujikamati tukaona kama hii ni dhambi.
But we don't recognize ourselves to know that it's very sinful.
Kila mtu anakimbilia ili akakae pale ambapo so and so alikuwa amekaa.
Everybody is running and chasing. Chasing to be where somebody else was.
Umeniahidi nitakuwa kama Kathryn Kuhlman. Umeniahidi nitakuwa kama Joseph Smith Wigglesworth. Umeniahidi nitakuwa kama Dr. Shamrock.
My God.
Umeniahidi nitakuwa kama Brian Carter.
Hey.
Lakini wakiwa nje hawaombewi.
Hey.
Si tunakazana tunakuwa kama so and so.
Hey.
Tunatembea gizani.
We walk in darkness when we are chasing, waiting for somebody else to go down so we can take over.
Ili wewe ukae na ukiangalia ni nature ya shetani kabisa.
If you watch carefully, that's the nature of the devil himself.
Lakini hatujui.
But we don't know.
Ndio maana tuna rush kwenye ministry.
This is why we rush into the ministry.
Tuna rush kwenye gifts.
We want to have this gift.
Tuna rush kwenye vitu.
We rush into things.
Kwa sababu hatujui jeshi la mapepo linalofuatilia iko nacho rush tu.
Because we don't know the army of demons who are chasing what we're chasing, who are against what we're chasing.
Yaani unaona watumishi wa Mungu wanafurahi wakisikia mtumishi mwingine ameanguka.
It's very surprised, very shocking when other men of God feel good after they hear that another man of God has fallen into sin or some kind of trouble.
Tuna jina la Mungu
We have a name of God,
lakini tuna kaushetani ndani.
but we have this demonic thing in us.
Think about it. And when I say think about it, ufikirie kwa kina. Sijui Kiingereza ni nini.
Think about it. When I say think deeper, I don't know how to say better than that.
Don't put somebody else, put yourself.
Usimweke mtu mwingine, jiwaze wewe.
Huwa nakaa nawaza kuhusu mwili wa Kristo.
You see, sometimes I would sit down and think about the body of Christ.
Kama Mungu yeye mwenyewe husitiri dhambi za watumishi wake, wewe ni nani wa kuzifunua?
If God himself would cover the sins of his own servants, who are you to reveal them?
Yaani Mungu mwenyewe,
Look, watch this.
unasikia kitu nafundisha?
God himself.
Nafundisha kitu kizito sana.
People, I'm teaching
Na inawezekana humu ndani wanne watano wataondoka wameelewa.
something so deep and very serious. And now I'm worried just a few people of you will get it.
Kama Mungu mwenyewe anaweza akamwangalia mtumishi wake
If God himself will look at his servant
akasema hiki sitakifunua,
and he will say, this sin or this weakness, I will not reveal it.
Or expose it.
Hapa nitamfunika,
I will not expose this. I will cover this.
hapa nitamsamehe
I'll forgive him in this area
kwa sababu ya thamani alionayo kwangu.
because of the valuable or how valuable he is to me, God.
Battles alizo fight for me,
The battles this man of God fought for me,
souls alizozifanya ziokoke
the souls he brought them to God,
kupitia yeye, sacrifices alizolipa kufika hapa.
the sacrifices he paid to get there,
I will cover his sin.
I will cover his sin.
And we are waiting
Na sisi tunasubiri.
mtumishi wa Mungu aanguke.
We are waiting for the man of God to fall.
Tena tunasaidia.
Sometimes we even help.
Yaani nilikuwa namwangalia, nilimuona tu huyo ataanguka.
We talk things like, I was watching him. I knew someday he'll fall.
Hivi ukisikia mtu anaongea hivyo juu ya ndoa yako utajisikiaje?
How would you feel when somebody look at your marriage and say things like that?
Utasikiaje mtoto wako akipata mimba mwingine akasema nilijua tu atapata mimba?
How would you feel if your own daughter get pregnancy and then somebody else say, I knew she would be pregnant someday?
Kama mawazo yetu ni maneno mbele za Mungu,
The Bible says our thoughts are words to God. Now, if our thoughts are words to God,
Mungu anatuangaliaje?
do you know how God looks at us?
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Eneo lolote lenye nguvu ya Mungu sana, shetani hulishambulia.
Any area that has the power of God, the devil attacks it.
Anything ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, shetani huigeuza ili watu waikimbie.
Any area God uses to deliver people, the devil attacks that area so that people can run away.
Unaona jinsi ambavyo karama ya unabii ilivyokuwa attacked na shetani,
Have you seen how this gift of prophecy, how it has been attacked by the devil?
kiasi ambacho kila mtu katika mwili wa Kristo anataka kuwa nabii.
It has come to a place, to a point where everybody in the body of Christ wants to be a prophet.
Unajua hiyo ni njama ya shetani.
Do you know that's the plan of the devil?
Unaona jinsi ambavyo watu wanaongelea vibaya mafuta, anointing oil,
Have you heard how people talk negatively about the anointing oil?
kwa sababu wanaoitumia wanaitumia vibaya.
It is because those who use the anointing oil, they use the anointing oil erroneously or in a wrong way.
Anything ya kimungu ambayo Mungu anaichukulia very serious, shetani huwa huishambulia ili watu wa Mungu wasiamini.
Anything godly, anything that God uses for his glory, the devil attacks it so that people will not honor it.
Hakuna anayetambulishwa katika ulimwengu wa roho bila anointing oil.
Nobody is introduced in the realm of the spirit without the anointing oil.
Lakini mafundisho ya mafuta yameenda mpaka akavuka mpaka,
But this teaching of anointing oil has expanded and has gone too far beyond the demarcations.
kiasi ambacho watu hawamwamini Mungu na kumwogopa Mungu kama wanavyoyaogopa mafuta ya watu mbalimbali.
It has gone so far that people don't fear God as they should, but they honor the oil only.
Watu hawaombi tena,
People do not pray anymore.
wanatembea tu na tumafuta,
They just walk with that little bottle of anointing oil.
kwa sababu shetani anashambulia hilo eneo.
Why? Because the devil attacks that area of the anointing oil.
Ukija kwenye huduma ya kinabii,
If you come to the ministry of prophecy,
na yenyewe pia imeshambuliwa
that area is under attack.
kiasi ambacho hatuwezi tena kuwaamini manabii,
It has gone too far that we don't even trust prophets anymore.
kwa sababu kila mtu anasema asema Bwana. The reason,
Because everybody says, thou says the Lord.
sababu ya watumishi wa Mungu au manabii kusema neno na kusema thy says God
The reason why a man or woman God will say a word and say, that says the Lord,
ni kutofautisha maneno yake na maneno ya Mungu,
is to differentiate between his own words and the words or the word from God.
kwamba sasa hivi ninachosema asema Bwana ni Bwana anasema.
He want to show that as I speak now, it's not me anymore, but it's God speaking.
Kwa maana nyingine, kuna wakati ni mimi naongea, sio Mungu.
So in other words, sometimes as a man of God will speak, not God.
Kwa haiwezekani kila saa asema Bwana, asema Bwana, anasema asema Bwana, sio kweli.
It cannot be that every time is God speaking. All the time is God speaking. It is not true.
Inakuwa una underestimate asema Bwana.
When you get that far, you begin to underestimate when God speaks.
Kuna namna, namaliza basi. Kuna namna ya kuingia katika huduma ya kinabii.
There's a way to enter into the ministry of prophecy.
You don't have to read, but write down. 1 Corinthians
You don't have to read, just write it down. 1 Corinthians, Wakorintho wa kwanza.
12:28, 12:28.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28.
Linasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha.
Verse 28, 1 Corinthians chapter 12. And God has appointed these in the church. First, apostles. Second, prophets. Third, teachers. After that, miracles. Then, gift of healing, helps, administration, varieties of tongues.
You hear that? Katika huduma ya unabii mwanadamu anaingia au anaipata kwa kuwekwa na Mungu aliye hai mwenyewe.
You see, this ministry of prophecy, a man will be placed in that ministry by God himself.
Kwa ajili hii haujiweki wewe mwenyewe kuwa nabii au watumishi wenzako au kiongozi wako wa kanisa, Bali unawekwa kwanza na Mungu mwenyewe kutoka mbinguni.
For this reason, it will not be yourself placing yourself in this ministry of prophecy. It will not be your pastor or your friends. It has to be God first.
Na ifahamike kuwa sio rahisi kukikalia kiti cha kinabii.
And let it be known that it's not easy to be placed in that chair of a prophet.
Narudia tena, na ifahamike kuwa sio rahisi kukikalia kiti hiki cha unabii.
And let it be known that it's not easy to be seated in that prophetic chair.
Ni mpaka uthibitishwe na Mungu kwa vigezo maalum ambavyo nitakuelezea sasa hivi.
It is until you're proven by God based on these following conditions.
Let's read Joel 2:28.
Let's go to Joel. Joel chapter 2, verse number 28.
Na kwenda kumaliza.
I'm about done. Joel chapter 2, verse number 28.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hallelujah. Joel 2:28. Hata itakuwa baada hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions.
Kwa hiyo kuota ndoto, kutabiri na kuona maono itakuwepo juu ya kila mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu. Tarudia tena, kuota ndoto, kuona maono na kutabiri.
So to dream, to see visions, and to prophesy,
Kila aliyejawa na Roho anatakiwa hivi vitu awe navyo,
everybody who is filled by the Holy Spirit, he needs to have those three things.
kwa sababu ukijazwa na Roho au ukizaliwa kwenye huyo ulimwengu mwingine, unaanza kuyaona ya yale ya ulimwengu mwingine.
When you're filled by the Holy Spirit, you begin to see things of the other side of the realm of the Spirit.
Kwa hiyo kila mtu anaweza kutabiri hapa,
So everybody in this room is able to prophesy.
kila mtu anaweza kaona maono hapa,
And everybody in this room is able to see visions.
na kila mtu ana ndoto, anaota ndoto.
And everybody in this room can dream.
Hata watoto wadogo wanaota ndoto, tena kwa sababu wana dhamira safi.
Even children dream. And because they have good intentions,
Mara nyingi wakiota inakuwa ndio yenyewe.
many times when they dream, that dream is real.
Hata kama unatabiri
Even if you prophesy,
au unaona maono au unapata ndoto,
or you see visions, or you dream dreams,
na yale unayoyaona yanatokea,
and what you see happen,
bado haikupi sifa ya kuwa nabii.
with all that, those still do not qualify you to be a prophet.
Maana huduma ya unabii ni ofisi kubwa sana yenye kiti maalumu cha unabii
Because this ministry of prophecy
kwa wale waliothibitishwa,
is a very special ministry for those who are proven.
and very serious one. Kwa wale waliohakikishwa na kuthibitishwa na Mungu mwenyewe
To those who are proven and are solidified by God Himself.
ndio wanaopewa neema hii,
They are the one who received this grace of prophetic.
na baadaye udhihirisho na utukufu wa Mungu unaonekana juu yao.
And later on, they are revealed by the anointing from God.
Kuna unabii unaotoka kwa Mungu,
There's a prophecy that comes from God.
Kuna nabii unaotoka kwako
There's a prophecy that comes from you
kwa knowledge ya Mungu ulionayo.
based on the knowledge of God that's on the inside of you.
Unaweza ukapredict kitu kwa sababu ndani yako amejaa Roho Mtakatifu,
You can predict something because on the inside of you there's the Holy Ghost.
lakini sio Mungu anaongea.
It's not God to speak, but you can prophesy.
Lakini kwa sababu roho yako imetakaswa, inatembea na Mungu, you can sense the things of the spirit.
But because your spirit is sanctified, it walks with God. Unaweza ukanusa vitu vya rohoni,
Lakini haimaanishi wewe ni nabii.
but it does not mean you are a prophet.
Tumelipoteza kanisa. Tumelipoteza kanisa
We have lost or misled the church
kwa sababu kila mtu ni nabii.
because everybody is a prophet.
It's so amazing in the Bible.
Inashangaza katika Biblia.
Soma Biblia yote na uhesabu manabii walikuwa wangapi?
Read the entire Bible and count how many prophets were there.
Na wale prophet walikuwa sio mchezo.
And those prophets in the Bible are not a joke.
Walikuwa hawabadilishi na community.
Nothing will change them if the community will not change them.
Walikuwa hawabadilishi na wake zao na waume zao.
No wife or husband will change them.
Kuna jinsi Mungu amemfanya prophet.
There's a way God makes a prophet.
Actually nilikuwa nataka kuongea kuhusu bone marrow. What?
But bone marrow.
Bone marrow.
I was going to talk about bone marrow.
Ikanichopoka, ikanitoka.
It just left my mind.
One of the things ambayo ilimfanya Jeremiah awe very strong because kwenye back marrow yake Mungu aliweka something ya metal kwenye mfupa wake.
One of the things that made Jeremiah become a very powerful prophet is because his back, God had put something like an iron.
Na watu wao waliongeleaje?
And people don't talk about that,
Na ndio maana alikuwa bent kwenye anything isiyokuwa ya Mungu.
and this is why he would never bend to nothing that is not of God.
He's ready to die. Alikuwa anakwenda mbele ya mfalme, anamwambia, na anajua mfalme anataka kumuua.
He will be ready to die even if in front of a king, knowing that this king was going to kill him.
Watu watanipiga mawe na naweza nisitoke hapa.
People are going to stone him. And I may not be able to leave this place.
Kuna sehemu mpaka alikuwa anawaomba watu, naombeni mnisaidie.
There was a place where he would beg people to help him.
Anasema kitu Bwana amesema, alafu anawaambia watu, naombeni mnisaidie msiniue.
He would say something God said, and he would tell them, not kill me, please. Do not kill me, please.
Huduma ya kinabii ni nzito. Huduma ya kinabii, unajua why people tunapenda unabii? Kwa sababu tunapenda heshima. Ndio. Na hakuna watu Mungu anawahumiliate kama manabii. Kwa hiyo wewe kama umekaa kwenye unabii unapenda heshima, atakuhumiliate siku moja. The next day utasema I'm a pastor, I'm not a prophet. Achana Mungu wewe. Alimfanya Yesu akavuliwa nguo. Walipiga mpaka Yesu akasema ikiwa anaona dubu, ikiwa. Unafikiri mchezo? Na waulize, unafikiri mchezo? Many of us tunapenda hiyo title because hatujajisearch ourselves. Tunapenda heshima. Lakini remember, before heshima lazima kuaibishe. Manabii wa kweli hawana mchezo. Manabii wa kweli wanatisha. Manabii wa kweli hawataki wazoeleke. Sisi leo ukiwa nabii kwenye jamii na ukiwa mchungaji, wanatamani wewe unashinda kwenye nyumba za watu. Yaani wewe unakuwa mtumishi wa Mungu mzuri kwa unashinda mahospitalini, kwenye nyumba za watu, kwenye tabu za watu. Hata ukiwasahau watoto wako leo wazani sawa tu. Kuna kitu kimoja namaliza, tunapaswa kukijua. Ukiwa wewe ni mtu wa rohoni, I'm not talking about prophet, nimewaleta kidogo tu tabia za nabii ili uweze kujua when you follow somebody anajiita nabii, au wewe mwenyewe when you desire to be called a prophet, you have to know the consequences of it. Amen. Na make sure Mungu amekuita in that area. Namalizia kwa kusema, Lord help me. I had a lot of things to talk today.
Nataka kusema kuhusu mtu wa rohoni, lakini 2:30. Jesus, mtu wa rohoni. Nitamaliza kwa hili. Heshima ambayo Mungu anawapa watu wake. Just give me 2 minutes. Nimeongea kuhusu heshima ambayo Mungu anawapa watu wake. Nikaongea hata mifupa ya watu wake. Mungu anaitake very serious. Wewe ukiwa unamtafuta Mungu, unampenda Mungu, unakaa kwa presence ya Mungu, unafikiri mifupa yako ni kama kila mtu. Sio kweli. Sio kweli. Ukiwa unaomba sana, mimi nime experience, unasikia nguvu inapita kwenye mifupa. Nguvu kabisa inapita kwenye mifupa yako. Na hiyo nguvu inayopita kwenye mifupa yako, wale wanaokushambulia hawajui, ila wakikurushia mishale ndio wanajua ehe, kumbe ana kitu ndani yake kisichoonekana kwa macho ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aina ya heshima ambayo Mungu huwapa wanadamu wanaomtafuta, zifuatazo ni aina ya heshima ambazo Mungu anawapa wanadamu wanaomtafuta. Kuna watu Mungu anawaita wapenzi wake, mpenzi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 12. Can somebody read for me quick? Kumbukumbu la Torati, if you can read for me. Kumbukumbu la Torati, if somebody can read for me. Tusome haraka haraka. Mpenzi wa Bwana, mtu anaitwa mpenzi wa Bwana. Kumbukumbu la Torati 32, 33 mstari wa 12. Okay, nani ameshaipata?
I don't.
The Deuteronomy 33:12.
There we go.
Deuteronomy 33:12. Yes.
Of Jesus. Deuteronomy 33, verse 12, correct?
Yes.
It says, the word of the Lord says, about Benjamin, he said, "Let the beloved of the Lord rest secure in him, for he shields him all day long, and the one the Lord loves rests between his shoulders."
Huyo ni aina ya heshima Mungu amempa kama beloved, kama mpenzi. The reason I'm saying this, so wewe utafute sehemu hapa, wewe ni wapi? Mwingine Mungu amemuita rafiki yangu, rafiki wa Mungu. Yohana 12:26. John 12:26. John 12:26. Rafiki wa Mungu. Namba 3. Mwingine ameitwa mwana wa Mungu. Warumi 8. You don't have to read. Just write down. Mwingine ameitwa mwana wa Mungu. Warumi 8. Read the whole chapter. Mwingine ameitwa mtoto wa Mungu. Waebrania 3:5. Warumi 13:4. So, there are servants that God called them beloved, and there are servants God called them friend. The Bible says he called Abraham my friend. That's so powerful. And then others, the son of God. And then others, my servant, mtumishi wa Mungu. And then others, mtumwa wa Mungu. Mnasikia? Akisema mtumwa manake wewe ni bulldozer. Anything anasema, you are a slave of Christ. Not everybody is a slave of Christ. That's why there's a different gospel. Do you know that?
Kuna injili ya waliotahiriwa na kuna injili ya wasiotahiriwa. Injili ya waliotahiriwa, the gospel of those who are circumcised and the gospel of those that are not circumcised. The one that are circumcised, their gospel is the gospel of purification, holiness, because they are circumcised by God to let the things of God, even that if that those things are hurtful, they will do it. But the gospel of uncircumcised is the easy gospel. Everybody can come in. Anything you do, you can do it, but you know the Lord will clean you. The Lord will wash you. So they don't get to the point that say, I've been washed by the blood. Ndio maana Biblia inasema kwamba mpende kula nyama. Amen. Okay. Mungu atubariki, tunaweza kusimama. Hallelujah. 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 When I was little, when I was young, ulikuwa hata kama una gift kiasi gani ni mtoto, they don't give you a name. Let me explain more. When we were young, watoto wadogo ndani ya wokovu, hata ungekuwa una karama kiasi gani, hawatakwambia wewe ni nani. Kwa sababu nikianza kumuita mtoto mdogo kama huyu prophet, sijui namjengea nini. Sio, mnanisikia? Kwa sababu ameota tu ndoto ni prophet. Kwa sababu amesema kitu kimetokea ni prophet. We have to be careful. A prophetic anointing is very sacred before God. I can pray so the Spirit can enter and work in him or in her without telling everybody he's a prophet. I've noticed we have put names on people. Now they suffer because they can't live with the standard of God anymore. So we call people prophets that they still live in sin. And I'm not saying that prophet don't sin. But once we place you in a place of God and you do stupid stuff, unaharibu sifa ya kimungu. Na hiyo ni moja ya vitu ambavyo shetani anapenda sana. Ni nabii, mbona kafanya hivi? Mbona amefanya hivi? Sasa nakwenda kwenye maisha yetu binafsi. I love the way Pastor Donis huwa anasema mimi ni mchungaji lakini mimi sio prophet. Lakini most of the time Mungu anamtumia kama prophet. Most of the time hata maonyo ni prophet wa maonyo. Ndio maana mahubiri yake mengi utaona anafundisha wisdom, jinsi ya kukwepa vitu. Kwa hiyo unapokwenda nyumbani, muulize Bwana, wewe ni nani katika ufalme? Anza kuiombea hiyo. Hivi mnajua ingekuwa rahisi sana Pastor Doni kuanza kujiita prophet Pastor Doni kwa sababu ya aina ya mke aliye naye. Umewahi kutembea na prophet mpaka na wewe unaona kama ni prophet, lakini yuko very careful and ana stability kwamba I was not called like this. You know why I say this? I say this because this is a spiritual church. The enemy can destroy you mpaka mnaweza kushangaa. Seek the Lord. Seek the Lord with everything you have. Prophesy. Don't stop prophesying to your children. You become this, you become this, you become this in the name of Jesus. You become this. But be careful to call yourself you're a prophet. Na sisemi tu hapa, dunia nzima, kwa sababu kuna aina ya vita ambayo itakuchase.
Ambayo mimi naifeel. Lakini ukipakwa mafuta unashinda, kwa sababu ndio ofisi ambayo umepewa. Kwa hiyo hata jeshi likija against you, Mungu ana raise the standard. So one thing I want to ask you to do, don't stop to prophesy to each other. You hear what I say? Practice the gift that God has given you with carefulness. Huku unajiangalia we mwenyewe. Biblia inasema tusiache kuombeana na kutakiana mema, kwa sababu kinywa cha mtu wa Mungu kina power ya kucreate. So tuambiane mema sisi kwa sisi, tutabiriane mema sisi kwa sisi, tuharibu kazi za shetani. Lakini be careful to call yourself a prophet. Nilipokuwa nafanya study ya prophetic, vitu vingi nilivyovisoma vimeniogopesha sana. Nikasema, Lord, help me to walk in your ways, and that I will hate to be praised because of the thing that I say na vimetokea. Kwa sababu kuna vitu nitasema havitatokea vile vile, because Mungu anataka kuangalia ukoje na yeye. Watoto wa humu ndani wako very prophetic. Dreams wanaota ni hatari. Mimi kwangu huwa nikimiss kitu, mtoto anakuja ananiambia. Yaani saa nyingine mpaka huwa nakaa nacheka. Nasema, what a mighty God we serve. Chochea karama iliyo ndani yako. Karama nyingine ukitamani, Biblia inasema pray about it. But watch yourself. Hallelujah. Tunakwenda kipindi ambacho watu watahitaji kuwa na faith ya Mungu. Dunia inakoelekea sio vile tu tulivyokuwa tunafikiria, kwa sababu kutakuwa na mambo ambayo yatahitaji wewe mwenyewe kumjua Mungu. Yaani before wewe kutengeneza jina lako kwa watu, watu wajue wewe so and so. Wewe mwenyewe na Mungu, you have to know God ili Mungu akusaidie wewe before your name to go up there. And I've learned that. Because when you build your name without building your self-stability in God, and you build your kingdom, it will collapse. Because the same thing inakuraise, the same thing itatumika kuangusha. Many of us ambao tumejulikana tumia Facebook Live, the same Facebook Live itupeleka chini. Kwa sababu unapokuwa unamtumikia Mungu, wanarekodi na Facebook Live. Siku ukibomoka unaendelea kurekodi. Hawa wenyewe they don't care kama ulianguka, kama ulisimama, kama ulifanya nini, utajijua wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kusimama naye. Amen. Mungu atubariki. Wangapi wamelielewa neno la leo?
Hallelujah.
And the reason nawafundisha hili neno, unajua kwa nawafundisha hili neno? Mtu asikuprofesaia kitu cha kijinga unasikiliza. Mimi nina tabia ukiniprofesaia kitu kinaenda kushoto na kikemea kwako kwa jina la Yesu. Toka hapo hapo utajijua wewe mwenyewe ulisema kuja leo neno. Sijui Mungu amekwambia, utajijua wewe mwenyewe. Anything you prophesy to me, it doesn't go to the word of God, it's your mind. And then let take confusion. In the name of Jesus, I break that thing before hujamaliza. Kwa sababu kuna vitu vingine ilikuwa ni nia ya shetani mtu wa prophesy ubelieve. Narudia tena, ilikuwa ni nia ya shetani kwa sababu faith comes by hearing. Unaona West Africans, eh? Most of them ni prophets. Is that true? Ni kweli ni maprophets? Sio kweli. I hear the Lord say, I hear that. Sio kweli. Mungu hawezi kufanya kanisani mko 50, 25 ni prophets. Spirit itakuwa juu yenu. Lakini God has to, Mungu lazima athibitishe. Na anathibitisha kwa kutoa confusion. You have to be clean before God. You have to be clean before people. Do you know Anointing pastor for 10 years. I say for 10 years to learn. After 10 years, he will lay hands on you to pray and to ask the Lord for you kujulikana kama prophet. Lakini wengine anasema utuwekee mikono basi tu. Wewe wekee mikono, unajua nini? You have no idea what unachokiingia, hujui. Ndoa yako itafanywa hivi, itachekechwa kwanza. Ndoa yako tu mwenyewe. Kabla hujaenda kokote, your marriage ataifanya hivi. Akimaliza anaingia kwa watoto wako. First born kukoje huko? Second born kukoje huko? Third born kukoje huko? Okay. Akimaliza anaingia uchumi wako. Ni hatari watu wa Mungu, ni hatari sana. Tutakwenda kujifunza, sio leo. Ulimwengu wa roho umeshika vitu gani? Pamoja na uchumi wa dunia umeshikwa na ulimwengu wa roho. Tena uchumi wa dunia umeshikwa na ulimwengu wa roho wa giza. Ili uweze kupata, manake uingie sana ndani ya Mungu au nyang'anya kupe. Biblia inasema vitu vyote ni mali ya Mungu, lakini nafikiri kwa nini wanaenda kwa majini kutafuta nguvu za giza? Wanaenda kwa mapepo kutafuta utajiri. Kwa sababu baba wa dunia hii kuna vitu amevishikilia. Nakumbuka shetani alimwambia Yesu, wewe ukinisujudu tuna will give you everything. Lakini Yesu ulisikia Yesu alipokuwa anamjibu, nisiende huko tumeshamaliza, Mungu awabariki. Pastor karibu. Ili kanisa tunafundisha mafundisho mazito sana. Hii ni kama seminar. This hautapata kote. Wanaotaka kuchukua hela zenu. The Lord says give $1,000. God is going to make you a prophet. Kwa hiyo unakuwa prophet 2 days. All of them that they want the prophet anointing, come over here, come over here. Lay down, lay down. Yo. Pastor Donis, karibu sana Pastor. Hallelujah.
Every hand lifted, every hand lifted. The word we've heard today, neno tulilolisikia neno ni neno la kwenda kulisikia tena na tena na kutia moyo ndani ya chumba hiki mahali hapa. I want to encourage you, everybody in this room, build a tendency of watching and listening to these teachings many times. Jenga tabia ukifika nyumbani ya kusikiliza haya mafundisho mara nyingi. Sio umetoka hapa leo hausikilizi tena ya mafundisho, Jumapili ijayo unarudi kusikia mahubiri mapya mengine. Haya yaliyopita hukumbuki tena. Do not allow yourself to go home and not listen to these teachings and then come next Sunday, you are ready to hear another message. You don't even remember what was taught last Sunday. I want everybody in this room, build a tendency of watching and listening to these teachings as many times as possible when you leave the church. With every hand lifted, tukiwa tumeinua mikono yetu juu. Baba Mungu, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno ambalo tumejifunza leo. Asante kwa kuwa unakusudia kutufundisha mambo ya rohoni, tuweze kuwa na uelewa wa rohoni katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya chumba hiki, hawa ni watoto wako tu, watoto wako Bwana. Umetupa uwezo wa kuona ndoto, umetupa uwezo Bwana wa kuona maono, kuota ndoto, kuona maono katika jina la Yesu Kristo. Umetupa uwezo Mfalme wa kuweza kutabiri katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea watu hawa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, wakuze kiroho, waongeze kiroho, watie nguvu kiroho, waimarishe kiroho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wawezeshe katika jina la Yesu Kristo, waimarishe, walinde, walinde. Tunawazungumzia damu ya Yesu, tunawazungushia damu ya Yesu katika jina la Yesu, wakalindwe na nguvu yako, wakalindwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen. Kwa nguvu sema amen.
Pigie Mungu makofi, mpigie Mungu makofi katika jina la Yesu Kristo. Napenda kuwashukuru. I want to thank those of you who joined us on Facebook. May God bless you. Thank you again for joining us today. Asanteni sana kujiunga nasi leo Facebook. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kipindi kijacho.